Nadhani ni hongera zaidi kwa situation ya mchezo. Kwenye mchezo wa leo tulikuwa na wachezaji wanne wanaumwa. Unajua kuna maradhi yamewakumba watu wengi sana. Tuliingia kwenye mchezo huu Bryson, Sospita na wadha wetu alikuwa anaumwa, na ndio maana mchezo hajamaliza. Frank Domayo alikuwa anaumwa, Kola ambaye kaingia kipindi cha pili alikuwa anaumwa, Dube alikuwa anaumwa. Kwa hiyo tuko na watu wengi ambao wamecheza wakiwa hawako sawa sawa. Kwa hiyo ni hongera kwa kupata hii point angalau moja, kwa sababu tungeweza kupoteza. Lakini kingine ni kuwapa sifa wanazostahili Mbeya City, wamecheza vizuri sana. Kazi yao imeonekana uwanjani, ni timu ambayo inaonekana imefundisha vizuri, na hata matokeo yao ya jumla kwenye msimu huu yanaonesha kwamba wamekuwa na msimu mzuri hadi sasa. Unajua Mbeya City ni timu ambayo haijawahi kuifunga Azam FC tangu imeanza kucheza ligi kuu. Sasa mechi inapokutana na Azam, wakati mwingine wanataka kumaliza uteja kwamba haiwezekani sisi kila siku tunateseka kutokana na Azam. Kwa hiyo kuna jitihada za ziada wanaziweka kumaliza hiyo kitu, na ndio maana mechi zinakuwa ngumu namna hii. Kwa hiyo unawapongeza kwa hicho kifanya, lakini pia nimpongeze mwamuzi. Kwangu mimi niliona kama ilistahili penalti dakika za mwisho kabisa, Tigere kama aliangushwa, lakini mwamuzi labda aliona tofauti, na kama kweli aliona tofauti na alikuwa sawa sawa, basi nimpongeze. Lakini kwangu mimi nadhani ilikuwa penalti.
Zaka, ilikuwaje mkacheza na wachezaji ambao wanaumwa alafu wengine ambao inawezekana wako sawa hawakuonekana hata kwenye benchi la ufundi? Mfano umesema mmeanza na Dube alikuwa anaumwa, lakini kulikuwa kuna Idris Mbombo ambaye alikaa jukwani, ilikuwaje?
Mbombo, Fini, yani walikuwa wanauma kiasi kwamba ndio walikuwa hawajiwezi kabisa.
Vipi mmekubali kuingiza kikosi uwanjani hali utimamu wa mwili kwa wachezaji hauko madhubuti?
Siwezi kuzungumzia mchezo mwingine, nazungumzia mchezo wetu, na kama wao wameahirisha mchezo kwa sababu ya kuwa na majeruhi, anyway ni jambo la kwao, lakini sisi hatukuwa hatuna majeruhi. Yani sisi shida yetu haikuwa majeruhi. Sisi ilikuwa ni kwa hiyo
Sasa katika hao wachezaji ambao wana maradhi, labda jumla ya timu nzima ambao walikuwa na maradhi ungetuambia labda walikuwa 20, 6, 8 au waliokuwa kwenye first 11?
ni wachezaji wanaokaribia 10, wanakaribia 10 kwa jumla kikosi kizima. Lakini katika wanaocheza wanne ndio walikuwa na maradhi ambao walikuwa uwanjani, wengine hawakucheza kabisa.
Tumeona kuna baadhi ya wachezaji ambao mmewasimamisha na taarifa zilizopo ni kwamba mmewahitaji warudi katika Azam FC kama familia ya Azam FC kwa sababu bado wana mikataba na Azam FC na bado hawajafika. Labda hili tuweke wazi, liko vipi?
Wale ni wachezaji wetu sisi, tukiwahitaji watakuja tu. Hiyo taarifa mlizo nazo sio za kweli. Yaani wachezaji ambao sisi tumewasimamisha, hiki ni kituo chao cha kazi, yani wanalipwa mishahara hapa, kwa lazima watatumikia hapa. Hizo taarifa zingine zote sio za kweli. Taarifa zikiwa za kweli mtazipata tu kutoka Azam FC na mtawaona watakuja. Ikifikia wakati wa kurudi pale ambapo uongozi utaamua kwamba sasa adhabu yao imekwisha, watarudi. Lakini taarifa zingine zote ambazo mnasikia huko ni za kutengeneza. Na mimi ni waonye, kuna watu ambao wanatumia akaunti zao kutengeneza story, alafu hizo story baadaye waandishi wanaanza kutafuta watu kama sisi kuzijibia, alafu katika kurasa zao huko wanavutia comments nyingi chini, alafu wanapata matangazo ya nguvu za kiume. Sasa wasifanye hivyo kutegemea kutengeneza story ambazo sisi tuwajibie, sio sawa sawa. Wengi wanaofanya hivi ni waandishi. Wazingatie maadili ya kazi zao. Sisi tuko wazi muda wote, kama wanadhani kuna kitu kinawatatiza waje tuwajibu, tutawapa ufafanuzi. Lakini kutengeneza story zao tu alafu wanatupa mzigo sio kwanza kujibu maswali ambayo kwanza hayapo, alafu wametengeneza kwa maslahi yao, sio sawa sawa.
Zaka, sasa tupo katika dirisha dogo la usajili, labda kama Azam FC kuna lolote jipya mnataka kulifanya kuelekea ili dirisha dogo?
Ya, lazima tusajili. Sisi, mimi kila siku wanasema kwamba kwa timu kubwa kama sisi kusajili ni kawaida, wala sio story. Ila itakapokuwa dirisha la usajili limekuja alafu hatujasajili, ndio itakuwa story kwamba kwa nini timu haisajili? Lakini kusajili ni kawaida, yani ni jambo la kawaida kwa sababu hii dirisha linafunguliwa kwa timu ambazo zinaweza kusajili, na timu zinaweza kusajili ni timu kubwa pia.
Mpaka sasa labda mmefanya usajili wa wachezaji wangapi au bado haijawa official sana?
Hapana, bado hatujafanya usajili wala hatujafanya signing, kwa sababu hivyo ni vitu vitu tofauti, kusaini mkataba na kusajili. Maana kusajili ni kule TFF, lakini kusaini ni wewe na mchezaji mkataba. Bado hata kimoja katika hivyo hatujafanya, na ni kwa sababu muda ni mrefu, inakwenda mpaka Januari 15 nadhani. Kwa hiyo bado muda upo wa kutosha.
Ameonekana Shabani Idi kwenye viunga, ni kwamba atarejea katika klabu ya Azam FC.
Shabani Idi ni mmoja wa vijana wetu ambao amekuwa hapa, Amekuja hapa mdogo sana, na sisi tuna utamaduni huo kwamba wachezaji wetu wote ambao wamepita Azam FC wawe kuja kama kwenye academy au walikuja hata wakiwa senior players, kama kuna kipindi wapo nchini labda hawako Tanzania wamerudi na wanahitaji kufanya mazoezi wanakaribishwa. Kwa hiyo Idi ni mmoja wapo amefanya mazoezi. Himid Mao ambaye yuko Misri mpaka sasa, wakati wote wakiwa likizo wanakuja wanafanya mazoezi hapa, na wengine wote wanaruhusiwa kuja hapa kwa sababu hapa ni nyumbani kwao. Kwa hiyo na yeye yuko nyumbani kwake. Sidhani kumuona mtu nyumbani unamuuliza umekuja kufanya nini, sio sawa sawa.